Kuangalia vile Biblia inasema. Na kwa sababu tuko kanisani, Mheshimiwa, ningeomba kwa ruhusa yako nikubalishe nisome katika kitabu cha Galatians chapter 6 verse 8. He who sows to please his flesh, from the flesh will reap corruption. Kama wewe unataka ku please your flesh, from your flesh you reap corruption. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Nchi yetu imeharibika, haijaharibika? Imedhoofika, haijadhoofika? Maanake kuna watu ambao wanataka kujieneza wao kivyao. Ukisema maneno ya SHA imeharibika. Mashule zetu watoto wako nyumbani, mabarabara zetu hayajengwi. Tumefika mahala ambapo wana wa Israeli walifika wakamlilia Mungu. Na pia nikimalizia, vile Joshua alivyoomba akasema jua lisimame hadi tuweze kuyapita haya, watu wangu na waomba tuyaombe hayo. Na kama mnataka kutushikilia vizuri, mmeambiwa kwamba hapa wana bodaboda wameingia katika chama ambacho kinaunda serikali, chama cha Wiper Democratic Front. Kama sitasema hiyo, I will be failing myself because I'm a faithful follower of Wiper Patriotic Front. Na kama unataka kumshikilia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama unataka kushikilia Joshua, tafadhali kwenda ujisajili na hicho chama cha Wiper Patriotic. Na kwa nini tumebadilisha? Tumebadilisha chama chetu na jina yetu na kanuni zetu kwa sababu tunataka kuingia katika mfumo wa mapi of the Republic of Kenya. Na hii maneno imekuwa ikifanyika hapa na inafanyika mpaka pale bunge. Pale bunge wameenda wakaingia katika serikali. ODM iko katika serikali. Kweli si kweli? Wanashirikiana na UDA. Wamesema they are going to front their candidates pamoja. Tunataka waondokee zile viti ziko pale katika bunge, kiti ya minority katika National Assembly, kiti ya minority katika Senate, kwa sababu hiyo kiti ni ya wanachama wa Wiper Patriotic. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Asante sana, mumesikia vile wakili Ndegwa amesema.